Kitundu na kushusha vyeo, haiwezekani ushindwe kumdhibiti mpumbavu huyu.
Sasa mkuu, tunafanyeje? Maana huyu jamaa anatupa adhabu kila siku na hashikiki huyu bwana.
Mwache aendelee kunipiga tu, maana mimi siumii, lakini haya makofi anayonipiga atayalipa kwa damu nzito.
Bungubungu kichwa boga, usintishe, usintishe hata kidogo. Kula chuma hiyo.
Endelea kunipiga. Ui, Asumani, hii imeuma. We bwana, mbona unatuonea?
Pumbavu zako mchai bungubungu, unajifanya huumii. Hilo limezama kwenye mifupa. Mimi ndo Athumani Makofi. Kula chuma kingine. Mkuu, acha sifa. Huyo bwana atakutoa meno. Kama amekushinda, tuite mizimu waje wamfanyie kazi.
We bwana, mimi sio kwamba nimekuogopa, lakini kwa hiki ulichokifanya lazima niite mizimu waje wakupe adhabu.
Mchawi bungubungu kichwa boga, umeishiwa matili ya pumbavu zako. Ita mizimu tu waje, mie siogopi, ita mizimu.
Mizimu ya kwani popote mlipo, kwa heshima na taazima, nawaachia nyinyi hii kazi, muje mumnyooshe huyu kijana. Mimi nimeshindwa kwa kweli. Huyu kijana anilamba makofi mie kama mtoto mdogo. Tena haitoshi, ananipa majina ya hovyo huyu bwana. Ananiita bungubungu, kichwa boga. Mizimu, njoni mumpe adhabu kali huyu bwana. Wewe unajifanya mbishi, sisi tunakuacha hapa. Subiri mizimu ifike ije ikunyonye damu.
Tena nilikuwa na ndoto siku moja nikutane na mizimu. Yaani hapa naona kama inachelewa. Mizimu wahini, njoni, mimi nataka kuwaona mizimu. Njoni mninyonye damu.
Mkuu, achana naye huyo, tuondoke. Tuachie mizimu waje wamnyooshe.
Shuaini, unaondokaje sija kulamba kofi? Kula chuma hiyo.
Bungubungu leo kawa mpole, pumbavu zake kanikimbia. Heti aita mizimu, iteni mizimu, tumie ndo Asumani Makofi. Njoni mizimu.
Nimezipata taarifa zako. Kwa nini unawasumbua wachawi wangu?
Wewe ndo mzimu, mbona piskali? Umejitia madamu tu mdomoni wewe, hauna lolote. Mzimu piskali.
Wewe, mimi sio piskali, mimi ni mzimu. Tena nipo hapa kwa sababu ya lengo moja tu la kukunyonya damu, kwa sababu umekiuka masharti ya wachawi wangu.
Sawa, mi nipo tayari kwa lolote, lakini kabla ya yote mzimu, nataka unitoe upwiru. Wewe ni piskali, nataka unitoe upwiru, tuzagamuane mzimu.
Acha upumbavu wewe, mimi ni mzimu, siwezi kuingiliana na binadamu. Hilo swala haliwezekani.
Inawezekana mzimu kishingo, mzimu kishingo upande, nataka unitoe upwiru.
Unaniitaje wewe?
Mzimu kishingo upande piskali, nipe nizagamue.
Wewe mbona huna heshima? Huruhusiwi kunigusa mimi.
Na kuachaje mzimu piskali? Mi nataka unitoe upwiru. Pumbavu zake, mzimu kanikimbia. Mzimu kishingo upande kanikimbia, na kufuata huko huko, lazima nije nitoe upwiru.
Vipi mke wangu, mbona umerudi hapa kuzimu mpela mpela? Kuna nini huko duniani?
Mme wangu, wachawi waliniita nikanyonye mtu damu. Cha kushangaza mtu mwenyewe anataka atoe upwiru kwangu.
Huyo ni nani anaweka mamlaka mbele ya mizimu?
Ni mimi hapa pumbavu zangu, naitwa Asumani Makofi, ukipenda niite mchawi malaya.
Toba, huyu mtu vipi? Amenifata hadi huku kuzimu.
Pole sana mzee, na kusikitikia, huwezi kurudi tena duniani, huku ni kuzimu.
We bwana, naanzaje kurudi duniani niache piskali? Siondoki, lazima nitoe upwiru. Piskali, sogea hapa.
We, huyu ni mke wangu.
Lana suma kaweye, mke wako ya nyoko.
Allah! Allah! Allah!